Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online popote ambapo unatutazama duniani. Karibu sana kwenye exclusive ya Msasa, na kama kawaida huwa tunakutana na nyota mbalimbali kutoka kwenye sehemu tofauti tofauti, filamu, wasanii, kila kada unaikuta hapa kwenye exclusive ya Msasa Online. Leo tumepata nafasi ya kukutana na wakali hawa, na moja kwa moja wako bodi ya filamu. Nini kimewaleta hapa? Ni wakina nani? Inawezekana ushaona tu kwenye filamu ama kwenye maigizo ama sehemu tofauti tofauti, lakini leo tukasema sio vibaya tuwasogeze Msasa Online ili uweze kuwafahamu zaidi, kwa sababu hilo ndio lengo letu. So karibu sana, tuende pamoja tuzungumze mawili matatu kama kawaida. Mimi ni Godson Mbilinyi, nyuma ya kamera na Soro Tanzania, hapa na Msasa Online. Ndugu zangu, habari kwanza?
Poa, mambo ni aje?
Bwana, kama kawaida.
Da, fresh hadi vipi?
Bwana, safi kabisa, nashukuru bwana. Bodi ya filamu hapa Tanzania tumekita. Jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Ramadhani Shomari, ni film director kutoka mkoa wa Kilimanjaro, lakini naishi hapa Dar es Salaam. Sasa hivi tuna jambo letu kule mkoa wa Kilimanjaro.
Yes. Wana jambo lao. Jambo gani? Kaa hapo hapo. Niko pia na ndugu yangu hapa, tajitambulisha.
Ya, naitwa ni Mr. Shirima almaarufu Gorila Mtikisa Msitu. Ni kaimu mwenyekiti wa Jukwaa la Sanaa na Utamaduni mkoani Kilimanjaro. Nimewaleta vijana hapa kwa ajili ya kazi maalum ambayo tumetumwa na wizara yetu kuja kuwakilisha hapa Dar es Salaam. Na tunaandaa kitu kikubwa sana mkoani Kilimanjaro, Kilimanjaro Finest Award, ambapo itakuwa ni tuzo kwa wasanii wa kada zote katika mkoa wa Kilimanjaro.
Bwana, kuna mengi zaidi. Ndugu yangu anaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Masai ya Mchongo. Ni mwigizaji lakini pia ni mwandaji ya Kilimanjaro Finest Award.
Okay. Safi, mambo mazito huko.
Mambo ni makubwa, mambo ni makubwa. Mimi ninasema kwamba watu wa mkoa wa Kilimanjaro ijue kwamba kuna kitu gani. Mbali na Kili Marathon, sasa anakuja Kilimanjaro Finest Award.
Kabisa kabisa. Bwana, tunapozungumzia mji wa Moshi, ulitikisika kweli kweli katika mashindano ambayo yametoka kufanyika, mji ulifurika kweli kweli. Sasa kuna kingine kinakuja, kama ambavyo umesikia hapo, wamegusia kidogo tu, kwa tutakwenda kuzungumza kwa undani zaidi ili kuona kwa namna moja ama nyingine ni kipi hasa ambacho kinakuja na wamejipanga vipi kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kukipata, kwa sababu sasa hivi tumepiga hatua. Moja kwa moja nikirudi kwako sasa, hebu tupe kidogo kile ambacho kinakwenda kujiri Moshi kuhusiana na hili jambo ambalo limewaleta bodi ya filamu na kwa nini mpo bodi ya filamu?
Cha kwanza kabisa tumekuja bodi ya filamu ili kulisajilisha hili swala la Kilimanjaro Finest Awards, na pia tulikuja kufanya interview na waandishi wa habari mbalimbali na ndio tumemalizana nao sasa hivi, lakini kikubwa zaidi ni maandalizi ya kuiandaa Kilimanjaro Finest Awards kwa wasanii wa kuigiza, wa kuimba, madansa, wachoraji, wafumaji, ni sanaa kiujumla. Ndio tumeandaa hilo tukio kwa sababu sanaa ya mkoa wa Kilimanjaro ilikuwa kidogo inashuka. Kwa hiyo si lengo letu kuifanya sanaa na utamaduni kuwa kileleni. Unajua sanaa sasa hivi tunafanya sanaa kwa sababu gani? Mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa uliobarikiwa na vivutio. Baada ya kumaliza Kilimanjaro Finest Award, kuna project kubwa zaidi inakuja kwa ajili ya kufanya filamu yenye utamaduni wa Kichaga mkoa wa Kilimanjaro. Hiyo ndo malengo, lakini kwanza kabisa tuweze kuwatambua wasanii wa mkoa wa Kilimanjaro wote wenye uwezo na vipaji mbalimbali. Tukishapata wasanii wenye uwezo na vipaji mbalimbali, hapo sasa ndio tutakuja kuwakusanya pamoja kufanya nao kazi ya pamoja. Lengo tuifanye tamaduni ya Kitanzania iweze kuwa kwenye nafasi yake. Unajua sasa hivi tumepoteza utamaduni na tunaona tunapoteza vitu vingi Tanzania. Kama msanii ni jicho la tatu, tunaona kule, hatuoni hapa. Tunaona ardhi yetu inaharibika, tunaona rutuba ya ardhi yetu inaharibika, kuku wetu wale wa asili wa Mungu wale sasa hivi hakuna. Ule ugali ukiusonga unanukia mpaka nyumba ya tatu, sasa hivi hakuna. Ule mpunga ambao ubwabwa ukipikwa, da, nyumba ya tatu inapikwa ubwabwa, sasa hivi hakuna. Kwa hiyo lengo na madhumuni turudishe utamaduni Tanzania na vitu vya uoto wa asili sasa hivi unateketea. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo, lakini kabla tujafanya hivyo tuweze kupata vipaji mbalimbali viweze kusupport kwenye hili ili tuweze kusonga mbele.
Kabisa kabisa, ikiwemo mlima Kilimanjaro ambao ni tunu ya taifa na tunatakiwa kuutunza. Kwa hiyo kupitia filamu hizi naamini tunaweza tukatunza mazingira na ikiwemo filamu pia. Nikija kwako, wewe ni mkufunzi pia na umekuwa ukifundisha, tafsiri ya hizi tuzo ni nini?
Elimu kuu. Kuna elimu ya juu na elimu kuu. Kumbuka kwamba kuu ni shina. Ukitazama mti pale chini ni kuu, ni shina, juu ni matawi. Kwa hiyo mimi sifundishi elimu ya juu, nafundisha elimu kuu, ambapo elimu kuu Inabeba utaifa, nationalism, pan-Africanism. Nchi nyingi za Afrika na haswa kuporomoka kwa maadili na mambo mengi katika nchi na watu kupoteza utamaduni wao. Unaona hata vijana kama hawa tuko nao wanafanya filamu, lakini kwa mfano amekwambia huyu wanataka kufanya filamu ya inahusiana na utamaduni wa kabila la Wachaga, mbari ya Wachaga. Sasa bila kuwepo watu wenye elimu kuu wakaongoza jambo lile, kuna vitu vingi watafanya vizuri, lakini vingine hawataviona. Sasa kutokana na mimi nasoma elimu kuu ya utamaduni, nafundisha elimu kuu ya utamaduni na historia kuu. Kwa hiyo tunakuwa tumecombine mambo mengi yaliyo sirini katika jamii ya watu weusi, ambapo yatasaidia kutoa mwanga na kubadilisha fikra za watu na kuleta revolution ndani ya jamii. Elimu kuu inabeba mambo mengi. Kidogo ninapozungumza na watu mara nyingi wanashindwa kunielewa, lakini ninapokuwa na wanafunzi hususan wa vyuo vikuu ninavyofundisha wanakuwa wananielewa kwa namna nzuri sana. Na ninatoa angalizo kwamba kwanza ninaishukuru kwanza serikali imepatia eneo pale Kilimanjaro kwa ajili ya kufundisha elimu kuu kutoka ndani ya juzuu kuu la Kiafrika. Watu wameshazoea juzuu lina maandishi ya Kiarabu. Juzuu labda ni Biblia ina maandishi ya imekuja kutoka uzunguni. Sasa kuna juzuu la Kiafrika Kebra Negus ndilo nalofundisha mimi. The Lost and History of Africa. Nafundisha vitu viko deep na vya ndani sana. Uhai wa utamaduni una mashiko matano. Una kitu kinaitwa ital, spiritual, live it, culture and material. Hizi ni ngome tano ambazo ziko kwenye tamaduni zote duniani, lakini huwa zinadifa. Ukienda kwa Wahindi wanazo zao tano, lakini ziko tofauti. Waarabu wanazo tano, Wazungu wanazo tano, Wachina wanazo tano. Sasa mtu akitaka kumtawala mtu anavunja kwanza hizi ngome tano za kwao, alafu anapachika ngome tano za, umeelewa? Kwa mfano tunataka kutawaliwa na Wahindi, kamwe hawawezi kututawala mpaka wavunje zile ngome tano kwenye ufahamu wetu, alafu wapachike ngome zao tano. Hata baada ya uhuru mnakuwa mnafuata mambo yao. Ni kama sisi wa Afrika tumepata uhuru. Uhuru una namna tatu: mental, physical and spiritual. Uhuru sio namna moja. Uhuru sio wa kimwili tu. Uhuru unakwenda kiakili na kiroho na kimwili, vinabeba vitu vitatu. Sasa mimi ninachofundisha ni zile ngome tano za Kiafrika zilizovunjwa, ambazo hata tupate uhuru mwaka 61, nchi ya kwanza kupata uhuru barani Afrika ilikuwa ni Ghana. Lakini ukitazama mataifa mengi ya Afrika yanatumikia zile ngome tano za kizungu na zile za Kiarabu, ambapo ni hatari. Ndio maana mataifa mengi ya Afrika hayatawaliki, yanakuwa vigumu sana kutawalika. Huwezi ukamtawala mtu Kiafrika, wewe ni Mwafrika ukamtawala mtu Kiafrika ambapo ngome zake tano ni za kizungu. Umeona eh? Wewe mwenyewe pengine umesoma uzungu, kwa hiyo kinachozaliwa pale ni tatizo. Kwa hiyo nafundisha jinsi na faida, madhara ya kukosekana kwa elimu hii ni vita, ukosefu wa maadili katika jamii, raia kuto kuwasikiliza viongozi wao kwa sababu wanakuwa hawaelewani, mawasiliano kati ya kiongozi na raia inakuwa ni tabu. Lakini yote hii inapatikana kwenye utamaduni, yani elimu kuu.
Kabisa kabisa. Na naamini kupitia hilo watu watajifunza sana na hata tunaweza tukahamisha kwenye filamu. Ona madini mazito ambayo yametoka kwa kiongozi wetu hapa. Lakini pia kama mwandaji, hebu tuambie sasa kipi tunakwenda kukipata? Mtahusisha wasanii wa Kilimanjaro tu walio ndani au hata mtu ambaye pengine anafanya kazi zake Dar es Salaam? Kuna wasanii ambao asili yao ni ya Kilimanjaro, kina Whozu, kina Billnass na wengineo, nyumbani ni kule lakini wako huku mjini. Itahusisha tu hata walio nje ya Moshi, ili mradi ni mzaliwa wa Moshi ama ni wa pale pale ambao wanafanya kazi ndani ya Moshi?
Nikisema Kilimanjaro Finest Award nazungumzia wasanii wa Kilimanjaro, si ndio? Lakini hawa wasanii ya Kilimanjaro haiwezi kuchipua bila kuleta misisi yao. Yaani watu ambao wametoka Kilimanjaro akaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Inazungumzia hiyo Whozu, inazungumzia nani, hiyo imetoka Kilimanjaro, si ndio? Lakini lengo kuu la Kilimanjaro Finest Award ni kuinua hii wasanii ya dogo, hii wasanii ya changa ambayo haijapata support. Lengo ya Kilimanjaro ni kuinua hii kuwapa hii support wasanii wachanga kabisa. Ndio maana ya hii mashindano. Lakini wasanii wakubwa ambao wao imeshaota misisi na ikatoka, itakuja iwape support wadogo sawa. Ya, imealika wasanii wengi kutoka Dar es Salaam, kama kwa mfano ya, iko na mazungumzo na Barnaba, itakuja siku ya kilele. Iko na mazungumzo na Dulla Makabila, itakuja siku ya kilele. Lakini pia iko na mazungumzo na JB, Ikifikia muafaka pia itakuja siku ya kilele. Kwa hiyo mimi niseme tu watu wa Kilimanjaro ambao wanataka kutoa support, wadau mbalimbali, i support hili jambo. I support hili jambo ili iweze kufika hiyo kilele. Unajua, ngoja aseme Kilimanjaro Marathon haikufanikiwa tu yenyewe. Lazima ilikuwa na wadau. Si ndio? Ilikuwa na wadau. Sasa kama ambavyo wamesupport Kilimanjaro Marathon, na waomba support na Kilimanjaro Finest Award. Sababu hii itakuwa inafanyika kila mwaka. Kila mwaka atakuwa anafanya Kilimanjaro Finest Award, na ndio maana ya kuja bodi ya filamu. Sio hapo tu, bado ametoka tena BASATA kwa ajili ya kuweka hiyo jambo sawa. Kwa hiyo mimi ni waalike wadau wa Kilimanjaro yote kwa ujumla kuja support hii jambo. Hii jambo ni ya kimkoa zaidi, na si ile kama ambavyo wamezoea msanii mmoja mmoja anaweza kumsupport alafu asifanye jambo. Hii iko kwa kiserikali zaidi. Kwa hiyo akisupport hii ina support serikali zaidi. Mimi niwaalike wasanii yote ya mkoa wa Kilimanjaro yenye kategori yote. Iko kategori karibia 15. Si ndio? Kwa hiyo wasanii yote karibu ije ijiunge, alafu ije iingie kwenye mashindano, ije ipate tuzo. Tuzo ni kubwa sana. Ndio maana imekuja kuongea na wale waanzilishi ya tunzo ya taifa. Wanaitwa nani hiyo? Nani hiyo? Ilishaona zile tuzo za Tanzania. Tanzania Music Award iko Tanzania Film ambayo imeonekana juzi, si ndio? Kwa hiyo imekuja kuongea na wale wadau watupatie hiyo mbinu na njia ya kupata tuzo bora na imara. Imeshafanikiwa hiyo na imepata tuzo nzuri sana. Kwa hiyo Kilimanjaro Finest Award inakwenda kupata tuzo nzuri sana kupitia mkoa.
Lini tarehe na ili watu kama kuanza kujipanga sasa, na mnaendelea mtawapa taarifa zaidi.
Tarehe ya kilele ya usiku ya heshima ya Kilimanjaro Finest Award inatarajiwa kufanyika tarehe 10 Juni. Yeah, tarehe 10 Juni, tarehe 10 mwezi wa 6. Kwa hiyo muda bado iko. Kwa hiyo wasanii wote wanaweza kuja kwa wakati huu, wakaja wakajiunga, wakachukua hiyo fomu kwa ajili ya kujiunga, wakaleta hiyo kategori zao, alafu waje wapate siku ya kilele.
Kwa hiyo mtu alete kazi zake, aonyeshe, ajiunge, kuna fomu maalum na kila kitu, si ndio? Utaratibu ndio uko hivyo.
Yeah, iko fomu ambayo unaweza kuja kujisajili, ukaandika ile kategori yako ambayo wewe unatakiwa kugombania, iwe mwigizaji ya filamu, iwe mwanamuziki, iwe mtu ya kuchora, iwe mtu ya dansi, kategori karibia 15 iko.
Ili mradi ni mwana sanaa, yani sanaa nzima kwa ujumla. Najua Moshi wachoraji ni wengi sana, mambo ya utalii hapo mengi kule. Kwa hiyo wachoraji mpo, ni sehemu ya kwenda kuweka kuonyesha dunia kile ambacho wanakifanya kupitia tuzo hizi kubwa kabisa ambazo zinakuja kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Tunapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii? Pengine watu wanataka kuona kule, kututafuta na kufahamu kila kinachoendelea, kupata taarifa zote.
Cha kwanza kabisa Instagram tunapatikana kama Instagram kwanza ni YouTube Himo Cable TV. Ukisearch hapo utapata kazi zote ambazo zinafanyika na shughuli nzima na upigaji wa kula utaanzia kule. Lakini kuna namba za simu hapo zitapita ni 0714 5771 12. Ukitafuta kwa namba hizo utatupata 0714 5771 12. Lakini kuna Instagram wataandika Kilimanjaro Finest Awards, utaipata moja kwa moja na utapata shughuli nzima za Kilimanjaro Finest Award.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Facebook, sijui na kwingine huko au tubaze na Instagram.
Huko huko tu.
Yeah, so ukipita Instagram utaona yote hayo na utayapata updates zote zinazoendelea, kila kitu, taratibu wote, form za kujaza na nini. Bwana, ni kitu kikubwa sana kinakuja kutoka kwa ndugu zetu. Hebu tuwasupport, tuwaunge wadau tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali ambazo mnatutazama kupitia YouTube yetu, Facebook na Instagram na kwingine kote. Basi hakikisha kwamba mna join na hawa ili kuweza kuona kila ambacho kitafanyika. Kiongozi wangu, jambo lolote pia kwa Watanzania na watu wote ambao wanakutazama maeneo tofauti tofauti duniani.
Ya, nawaambia Watanzania na watu sehemu nyingine kwamba watarajie jambo kubwa sana kutoka mkoani Kilimanjaro, na ninachoomba kwamba ni wadau na wafanyabiashara wetu wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba hili jambo sio la mchezo, limepewa baraka na taifa kwa ujumla, yani serikali yetu ya mkoa wa Kilimanjaro na taifa kwa ujumla. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa support kubwa kwa wasanii katika nchi yetu. Pia tunashukuru Wizara ya Utamaduni na mkoa wa Kilimanjaro kwa kuweza kutupatia eneo kwa ajili ya kufanya shughuli za sanaa na utamaduni na kufundisha masuala yetu ya elimu. Wafanyabiashara wa Kilimanjaro nawaambia kwamba Wasanii wa mikoa mingine wako juu wanakuwa supported na wao wafanyabiashara wa kule. Kwa hiyo tunaomba sasa wafanyabiashara wa Kilimanjaro wajenge utamaduni wa kusupport wasanii wa mkoa wa Kilimanjaro kupitia hii Kilimanjaro Finest Award. Asante sana.
Mnakaribisha wadhamini waendelee kumiminika, mambo yawe safi kabisa. Mwandaji, neno la mwisho pia kwa wadau.
Mimi niseme tu jambo kwamba waje watoe hiyo support. Waje watoe hiyo support sababu kitu ambayo yanaenda kufanyika si kitu ya mtu mmoja, ni kitu ya mkoa mzima, mkoa mzima. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu wadau ije itoe support, na support sio lazima atoe gari. Support sio lazima atoe nyumba. Anaweza kutoa yoyote ambayo wewe anajaliwa kwa ajili ya kusupport hii jambo ili iweze kufika kilele. Niwashukuru sana.
Bwana, basi tumezungumza mengi. Kiongozi, una jambo lolote la mwisho?
Hapana, tumemaliza.
Tumemaliza. Haya basi, kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha, nyuma ya kamera na Slow Tanzania, mimi ni Godson Milinyi. Mpaka wakati mwingine, kikubwa Kilimanjaro Finest Awards 2023, mambo ni moto kweli kweli, wanakuambia. Eh bwana, wacha tusubiri tuone itakuwaje. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.